Kidato cha tatu. Kusema la ukweli, katika tukio hilo tukumba katika shule yetu ya Hasnu Makame, kama tunavyoona kwamba dalia na yake imepata changamoto ya kuungua kwa moto. Sasa kwa hiyo kusema la ukweli, wakati mimi natoka maeneo zangu naelekea madrasa, naona shughuli wanafunzi wakiwa wanaita mato na pato kwa lengo la kwenda kupata msaada. Ilikuwa tayari jengo lishaanza kutoa moshi. Wakati tunaenda kumita mwalimu wa physics kwa lengo la kwenda kuzima main switch, tayari ilikuwa lishaanza kupata pata. Kwa hiyo jukumu la wanafunzi tukachukua kwamba tuwasaidie dada zetu na ndugu zetu kuwatolea mizigo yao nje na ndani. Kusema la kweli tumehuzunika sana kutokana na tatizo hili lilotokea na limeturusha moyo, lakini tumeona support za viongozi wetu wa serikali, wa chama pia wamekuja kutupa moyo na kutufariji na kutuahidi kwamba watatuletea vifaa kama vile na tutasoma kwa wepesi. Kutokana na hili, naiomba serikali yangu ya Zanzibar kwa kushirikiana na rais wetu mpendwa Dr. Hussein pamoja na mama yetu Samia, watu angalie kwa jicho la huruma, pamoja na mashirika mbalimbali watu angalie kwa huruma sisi wanafunzi, kwani tuna moyo wa dhati wa kusoma na tuna hakika kwamba kutokana na changamoto hii itatuzidisha ari ya kusoma na kufaulu katika viwango vinavyohitajika.
Utafanyika wakuja kutuletea vifaa kama mfano mabuku, nguo. Tumepoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaomba fadhili kama atakuwepo, tunaomba atusaidie Samia na Dr. Mwinyi, kwani jana lilipotokea tukio la moto walifika usalama mapema, wakaja wakazima moto. Kwa hiyo tuna